Sisi huku kwetu hizi kesi ukienda kwa kuangalia OB hakuna, kwa sababu sio kwamba hakuna. Mimi nimeuliza kote hapa Kizingitini, Kiunga, hakuna kwa OB, lakini yafanyika na twaficha, si ndio? Sasa mkificha mtasaidika vipi? Sasa msifiche, akupiga usione aibu. Mwanamke ukipigwa ukiendelea kuvumilia, siku nyingine kisu, haisifike hapo.
Mara nyingine jambo kama haya yanafanyika tunanyamazia, lakini kumbuke leo ni mwenzako, lakini kesho inaweza kukufikia wewe mwenyewe, mtu wako, jirani, ahli zaidi. Kwa hivyo mambo kama haya lazima tutoe sauti, tupeleke report pale ambayo inapostahili. Na ni vizuri zile police station hapa, sijui kama kuna gender desk, ni vizuri upatikane gender desk kama kuna jambo lolote, kwa sababu mara nyingi kina mama wanapata changamoto kwenda kuyazungumzia mambo yao, labda ona mimi askari mwanaume.
Kama wewe ni mama, ama wewe ni mzazi, ama wewe ni baba, chukua jukumu na uhakikishe ya kwamba haki yako inalindwa, na sisi kama serikali tuko hapa na tutahakikisha sheria inafuatwa vile inatakikana. Sawa sawa. Na ingine ambayo ningependa kusema, hii gender based violence ambaye mwanaume anamdhulumu mwanamke ama mwanamke anamdhulumu mwanamume, inafanya familia inazorota. Kunakuwa na vurugu kwa familia, watu wanaachana, na baba na bibi wakiachana, nani anaumia? Mtoto anaumia. Mtoto haendi shule, mtoto analelewa, unapata wengine wanaanza kutumia madawa hapa, hana mzazi wa kumlinda. Ndio wale wanakuja kutusumbua na ingia kwa mambo anapanga.